Habari wapendwa, leo tujifunze jinsi ya kukata guberi ya ganda la ndizi. Kwa upande wa urefu utapima urefu wa inchi 57 na kwa upande wa upana utapima upana wa inchi 20. Baada ya hapo kitambaa kinatakiwa kiwe mita 2. Baada ya kumaliza hapo utakunja kitambaa chako mara 4, na baada ya kukunja kitambaa mara 4, kwa upande wa upana wa mkono utapima upana wa inchi 7. Kwa upande wa shingo utapima upana wa inchi 3.5 na urefu wa inchi 4. Baada ya kumaliza hapo utatoa shape, na baada ya kumaliza kutoa shape utapima shingo ya nyuma inchi 2. Baada ya hapo utapima urefu wa kifua ambao ni inchi 16 na utanyoosha mstari. Baada ya kumaliza hapo utapima mzunguko wa tumbo ambao kwa hapa ni inchi 32, ukigawanya kwa 4 utapata inchi 8. Kwenye inchi 8 utakuja ndani kwa inchi 2.5. Na baada ya kumaliza hapo, pale ambapo umepata 2.5 utapima utapata inchi 5.5. Inchi 5.5 hizo utakwenda nazo hadi chini. Hapa ndipo tutaweka kipande chetu ambacho tutapitisha mikanda. Baada hapo utanyoosha mstari kama hivi ambavyo unaniona. Na baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa utakata, na kukata utaanza shingo ya nyuma. Baada hapo, kama unataka kukunjia kwa inchi 1.5 utakuja ndani kwa inchi 1.5, na inchi 1.5 hiyo utaenda nayo hadi mwisho wa kitambaa chako. Kwa wale ambao wanasema nawachanganya, natumia nyuma ya tape, yani sentimita, natumia sentimita ili uweze kuona vizuri. Wewe ninaposema inchi, mimi sisemi sentimita 1, nasema inchi 1. Kwa hiyo wewe ndo upime inchi 1. Sijui mnataka nielekezeje. Baada ya kumaliza utatoa kipande cha nyuma, sasa utakata shingo ya kipande cha mbele. Baada ya kumaliza hapo sasa tunakuja hapo ambapo tunataka tupenyeze mikanda. Utapima urefu wa hapo. Ukipima huu urefu hapa
Utapata urefu wa inchi 41.5.
Baada hapo utachukua kipande chako ambacho kitakuwa na urefu wa inchi 41.5 na upana wa kitambaa hiki itakuwa ni inchi 2. Baada hapo utakuja utakunjia kwa nusu inchi na upande mwingine kwa nusu inchi, na utakuja utakishona katikati. Utakwenda kuona jinsi gani ya kushona. Kwa upande wa mikanda utachukua vipande viwili kama unavyoviona hivi, na baada hapo utapima urefu wa inchi 45. Baada hapo kilichozidi utakata, na baada ya kukata sasa twende tukaone jinsi ya kushona. Kwa upande wa kushona kwanza utaanza kwa kuunganisha mabega, na baada ya kuunganisha mabega yako kinachofuata sasa utageuza mbele. Huku ni mbele. Sasa huku mbele ambako tumeweka alama utachukua kile kipande chako cha upana wa inchi 2 na kukunja kama hivyo. Baada hapo utakishonea kati kati pale kwenye ule mstari, utashona kama hivi. Takiwa uache inchi 1.5 kutoka chini na utakunjia kama hivyo.
Baada ya kumaliza hapo sasa utakuja pembeni. Kwa upande wa pembeni utakunja ile nusu inchi, na baada kukunja ile nusu inchi nayo utakuja utashonea kama hivi. Baada ya kumaliza utashonea na upande wa pili, na baada ya kushonea upande wa pili, kinachofuata sasa unatakiwa ushone kamba zako ambazo utapitishia humo. Kwa upande wa kamba utaunganisha kamba zako kama hivi. Baada ya kuunganisha kamba zako, kinachofuata sasa utazikunja na kushona kwa nusu inchi. Baada ya kumaliza kushona, kinachofuata utazigeuza kamba zako, na ukimaliza kuzigeuza sasa utakuja kupenyeza kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa baada ya kuingiza kamba zako zitaonekana kama hivi ambavyo unaziona, ndivyo ambazo zitakavyoonekana. Kinachofuata sasa ni kwenda kushona mikanda, ambayo mikanda hii sasa utageuza kitambaa chako kwa nyuma ili uweze kupima vizuri. Kwa upande wa mikanda unaona tulipima inchi 8 ile, kwa hiyo utakunja kitambaa chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nakunja. Na baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa utachukua pini ili uweze kuweka alama upande wa pili, kwa sababu mikanda tunaishona kwa kipande cha mbele na sio cha nyuma. Kwa utaweka alama kama hivyo, na baada ya kuweka alama sasa tutakuwa tunajua wapi pa kushonea mikanda yetu. Tutanyosha mstari kama hivyo ambavyo unaona mimi nanyosha, na baada ya kumaliza hapo sasa utachukua vipande vyako vya mikanda. Kwa upande wa vipande vya mikanda utakunja mara mbili kama hivyo, na baada ya kukunja mara mbili utapima urefu wa inchi 20. Yaani kila kipande kinatakiwa kiwe na urefu wa inchi 20 na upana unatakiwa uwe upana wa inchi 3 au inchi 5. Unaotaka upana, kama unataka kiwe inchi 1.5 utaweka inchi 3, kama unataka kiwe inchi 2 utaweka inchi 5. Kwa baada hapo utanyoosha mistari kama hivyo, na baada ya kumaliza hapo utakata, na baada ya kukata sasa utakwenda utashonea kwa nusu inchi kama unavyoshona mikanda ya kawaida. Kwa utakwenda utashona kwa nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Baada ya kumaliza kushona mikanda yako yote miwili, kinachofata utakatakata kama hivyo, ili wakati wa kugeuza iwe rahisi kwenye kugeuza. Baada hapo utageuza, na baada ya kugeuza sasa utakuja nyuma ya pale ambapo umeweka alama na kuja kushonea mkanda wako kama hivi ambavyo na kuelekeza. Kwa hiyo utakuja utaishonea mikanda yako huku na huku kama hivyo ambavyo unaniona, utashona kama hivi. Kwa baada ya kushonea mikanda yako pande zote mbili kama hivi, kinachofuata sasa au kilichobaki ni kuunganisha mikanda, ni kuunganisha guberi yako pembeni. Kwa kinachofuata utakuja utaunganisha guberi yako pembeni ili uweze kuvuta mikanda yako. Na kuunganisha, utaunganisha kwa nusu inchi pande zote mbili. Kwa tayari nimeshaunganisha. Kwa baada ya kuunganisha guberi yako itaonekana kama hivyo. Kinachofuata sasa utakuja utavuta mikanda yako, na kila ukivuta basi utaiona hiyo guberi inakuja kwa juu. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa na kushonwa hiyo guberi ya ndizi. Kama kuna swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment, usisahau kulike.